Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la mathila lahu wa la shabiha lahu wa la nidda lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa qudwatana Muhammadan rasulullah. Nashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd, fa ahlan wa sahlan bikum wa marhaban ikhwatal kiram fi sirati nabawiyya. Watukufu wa Islam, karibuni tena katika kipindi chenu mkipendacho, kipindi cha sira ya Bwana Mtume Muhammad, tukiwa tunayazungumzia maisha ya mtukufu wa daraja, kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jana au kipindi kilichopita tulizungumzia mashru'iyatul jihad au alqital, pale alipopewa idhni Bwana Mtume Muhammad kupambana na maadui zake. Tukaashiria kwamba miaka 13 aliyokaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake Makka, pamoja na dhulma zote, dhulmu walidtihadu walmakida, anwa'u dhulmi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata kule Makka, lakini wala mara hakunyanyua mkono Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukamata upanga akapambana na wale waliomfanya aina ya dhulma ambazo wamemfanyia, mpaka akafika Madina akaishi mwaka mzima, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kimya akikabiliana nao, wa a'rid anil jahilin, a'rid anil mushrikin. Lakini ilifika pahala ikawa ni lazima Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue hatua, asikae tena kimya, asinyamaze tena, ajitetee yeye na umma wake, asafishe, aweke mazingira ili wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa nafasi. Allah akampa idhni ya kupambana na maadui zake, akamwambia udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa idhni wale wenye kupigwa vita, wenye kushambuliwa, na wao walipe mashambulizi, wajitetee kwa sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Akapewa idhni vile vile kwa kuambiwa waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, wapigeni vita katika njia ya Allah wale wenye kuwapiga, hakika msichupe mipaka hata mkiwa mnapigana nao, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kuchupa mipaka. Wakaelezwa tena waaiddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allah Wa aduwakum. Zote hizi kwa aya zikimpa idhni na amri ya Bwana Mtume Muhammad sasa kusimama kidete kupinga dhulma anayofanyiwa, kupigana na anaopigana nao. Tukasema ziko fikra za baadhi ya watu ambao labda si Waislamu na pengine pia ndani yake Waislamu ambao lam yatafaqahu fi din, kusema kwamba Uislamu ulinyanyua upanga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama si upanga ulionyanyuliwa dhidi ya mahasimu wake usingeenea. Lidhalika ntashara lislamu bisaif, kwa hiyo ulienea Uislamu kwa upanga. Tukasema nadharia hii ni batil kwa sababu maisha ya Mtume ni hayo mlioyaona, tuliyowasimulia. Wapi Uislamu ulienezwa kwa kutumia upanga? Na Uislamu huu ndio wenye kutuambia la ikraha fi din. Uislamu huu ndio uliotuambia lakum dinukum waliyadin. Uislamu huu ndio uliotuambia faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Uislamu huu ndio unaotuambia kuwa ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati alhasana. Tukazungumza kwa kinyume. Ukitaka tafsili rudi katika kipindi kabla ya hiki, utapata tafasili ya haya yote. Taalau alyawma liuhadithakum an ula ghazawati nabii sallallahu alayhi wasallam. Leo nitapenda kuwahadithieni vita vya mwanzo alivyopigana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili nalo ni muhimu hususan katika history, katika tarikhi, katika sira, na kama ni katika mitihani, kama mimi ni mwalimu wako nimekusomesha sira, basi hili lazima litakuja katika masuala ambayo utaulizwa katika mtihani. Udhkur ula ghazawati nabii au ma hiya ula ghazawati nabii sallallahu alaihi wasallam, vita vya mwanzo alivyopigana Bwana Mtume vilikuwa vikiitwaje? Suala hili lazima litakuja katika mtihani. Kama mimi ndo mwalimu wako nimekusomesha sira, taja vita vya kwanza alivyoingia Bwana Mtume kupambana na maadui zake, ndivyo tutakavyovieleza leo. Lakini kabla ya kukutajia ni vipi vita vya kwanza alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yajibu alayya an udhakiraka hadhihi al-umur, ni wajibu kwangu nikukumbushe haya mambo ili uende nami sambamba. Udhakiruka anna an-nabiyya lamma halla fi al-madinati, Mtume alipofika Madina akastakiri pale Madina, kataba sahifata kama qultu lakum anifa. Hii desturi ambayo ndio tunaonukulu, kataba sahifatan, akaandika desturi au kanuni ambazo aliandika ndani kuna niqat, ikawa kama ni mwongozo namna wanavyoishi pale Madina, na yeye akiwa kama hakimul Madina. Walmadinatu asbahat dawlatan mustaqirratan mustaqillatan dhat siyada, imekuwa ni nchi raisuha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa vifungu vilivyokuja katika katiba, miongoni mwa mambo yaliyozungumzwa nukat muhimu ni hivi ambavyo navisoma sasa hivi: ala sukani almadinati muslimihim mushrikihim yahud, ni juu ya wote wanaoishi katika nchi hii ya Madina, an yudafi'u anil madinati idha ta'arradat alayhi, ni juu yao waitetee, wawe ni hisnun hasinun wa makinun, waikinge nchi yao ya Madina idha ta'arradat bilhujum, ikiwa Madina itavamiwa. Kwa hiyo hakuna kusema Waarabu tu waitetee nchi yao, Mayahudi maadamu na nyinyi mnaishi hapa, nyinyi ni raia wa hapa, na Waislamu mupo hapa, nyinyi ni raia wa hapa. Falnatakataf walnataawan ala saddi lhujumi an madinatina, sote sote biduni listithna. Kifungu kilikuwa kinasema hivyo, ni wajibu wetu kuikinga nchi yetu na kusimama kidete. Yeyote ambaye anataka kuishambulia nchi tupambane naye. Hicho kifungu hicho kilikuwepo, usikisahau. Kifungu cha pili, la yahillu limushrikin. Sasa hii inakwenda kwa watu wa Madina wanaokaa pale. Si halali kwa mtu yoyote wa Madina katika wale mushirikina, an yujira min quraishin malan au nafsan, si halali wala haitakuwa halali kwa mtu yoyote kutoka Madina kumsaidia, kumpa ujirani. Katika wakati wa maisha ya Bwana Mtume kulikuwa kuna kanuni inaitwa ijara. Hii kanuni tumeizungumza huko katika maisha ya Mtume ya mwanzo mwanzo alipokuwa Madina. Ilikuwa mtu anaweza akaja pahali akawa anaogopea kuhusu mali yake na nafsi yake na roho yake, akadhaminiwa na mmoja katika vigogo wa pale, akaingia Madina akatangaza yule mtu kwamba fulani yuko kwangu, faqad ajartuhu, na mimi nimemweka katika salama, lan yamassahu ahadun bisu. Akishatoa tangazo hilo, hata kama kuna watu walikuwa wanamtafuta, basi maadamu fulani anasema mimi yuko chini ya himaya yangu, mtu huyu haguswi na mtu yoyote. Hii kanuni ilikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi Maka. Alipokuja Madina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikawa Madina ni nchi yenye utukufu, yenye siada na amri zake na nufudhi zake. Algha nabiyu hadha alqanun, kanuni hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliignore, akaifuta, akawaambia watu wa Madina, la yahillu limushrikin an yujira min quraishin malan au nafsan, si halali kwa mtu wa Madina kumsaidia mtu kutoka Maka, yale wale Makuraishi wale mahasimu wao wale, katika mali yake wala katika nafsi yake, asisaidiwe yoyote, kwa sababu tayari wale walikuwa ni washatangaza uadui daiman wa abadan, washakuwa ni watu ni maadui wa kivita au ni watu wa vita, wakati wowote wanafuatana, wanatafutana. Kwa hiyo isije ikatokea siku wale wakatoka kule wakaja Madina, alafu watu wa Madina hapa wakaanza kutangaza ile jiwar, kasema fulani yupo hapa. Mfano Abu Jahal katoka Maka kaja zake Madina, akifika pale afanya anayoyafanya, lakini atangaziwe kwamba yuko chini ya himaya ya Waarabu wa pale. Mtume ili aliliona zamani, kwa hiyo katika dusturi tayari likafutwa, likawa halipo. Kwa hiyo mushirikina wote watu wa Madina pale waliokuwepo pale, hili walikuwa wanalijua kwamba la yahillu lahum, si halali kwao, haitokuwa sawa kwao, an yujiru min quraishin malan au nafsan, kuwaweka katika jiwari na usalama makuraishi wa mali zao au hata wao wenyewe. Kifungu hicho kikapita. Kifungu kingine ambacho ni miongoni mwa vifungu vilivyokuwepo katika katiba ambayo Mtume aliiandika pale Madina, ala alyahud, maadamu wanaishi Mayahudi pale, Bani Qainuqa, Banu Quraidha, Banu Nadir, ala haulai alyahudi an yuinu almuslimina fi nafaqa madama almuslimuna muharibin. Anasema ni lazima kwa Mayahudi wa hapa Madina ambao ni raia wa nchi hii, wakati wowote Waislamu wakiingia katika mapambano na vita na maadui wao na mahasimu wao, hawa ni lazima wawasaidie kwa hali na mali, yani kwa mali Waislamu ambao watapigana vita na maadui zao. Kwa hiyo Mayahudi wa pale wengi wao walikuwa ni matajiri, ni masonara, ni muzariina, ni wakulima, walikuwa wana kipato kikubwa hata kuliko Waarabu wa pale Madina. Kwa hiyo vifungu vya katiba vilikuwa vinasema kwamba ni juu yao Mayahudi kuwasaidia Waislamu siku yoyote ikitokea wana mapambano. Ujue haya yote yameandikwa wakati hakuna vita, hakuna istikrar, lakini Mtume alikuwa ni abqari, anajua kilichomtoa Maka ni nini, anajua miaka mitatu, miaka 13 yote maisha yalikuwaje, anajua tabia ya makafiri wa Maka ilivyo, anafahamu kwa ipo siku hawa watakuja tu huku, ipo siku maadamu sisi wametutoa kule watatufuata mpaka huku. Mtume anasoma haya yote, na hii ndiyo idara iliyotukuka, ndiyo mtu ambaye anaweza akasoma kila kitu kuhusiana na mambo ya riasa, uraisi au uongozi au idara, namna mtu anavyopanga mikakati yake, anavyokuwa systematic, munadhama.
Hakuna kama Mtume Muhammad. Sasa kuna maprofesa, madokta, maulama wengi tu wametunga vitabu kwa vitabu wakiuzungumzia uongozi wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakizungumzia mambo mengi ambayo mtu yoyote anastahiki kuisoma sira apate kujifunza. Ndio maana aya za Qur'an sema laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, huyu ni kigezo chema, ni kigezo chema kwenu. Man kana shaban faqudwatuhu Muhammad, man kana shaykhan faqudwatuhu Muhammad, man kana aban faqudwatuhu Muhammad. Yeyote, ukiwa kijana Mtume alikuwa kijana, ukiwa mzee Mtume alikuwa mzee, ukiwa mfanyabiashara Mtume alikuwa mfanyabiashara, ukiwa kiongozi Mtume alikuwa kiongozi, ukiwa baba wa watoto Mtume alikuwa mume ameoa, ukiwa na mke mmoja Mtume alikuwa naye kwa miaka 25 Bi Khadija, ukiwa na wake zaidi ya mmoja Mtume alikufa amewaacha 9 wakikaenda. Yani ukiwa yeyote wewe katika maisha na harakati zako, mtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishije maisha yake katika pati hiyo tuliyoitaja. Ukiwa mpiganaji, umeingia katika vita, mapambano haya tunayazungumza, allati wajahaha an-nabiyu alayhi assalatu wassalam, utaona kiasi gani Mtume aliwahi kuperform katika mapambano mengi. Ikiwa musalimun, mtu wa mambo ya kuandikiana mikataba, mtu wa kuwapa watu amani, muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam kaifa salama man asharahum fi hayati. Yote haya utayakuta yapo katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa ajili hiyo basi utakuta kwamba vifungu hivi ambavyo tumevisoma, cha kwanza, cha pili na cha tatu, vyote vinaashiria kwamba Mtume alikuwa yaqadhanun, ya'rifu ma yaduru hawlahu, ya'rifu ma yajri fil alam, yataraqabu ashyaan. Alikuwa anaona, ana view, anaona mbali, anajua siku fulani, muda fulani, sasa hivi kumetulia, lakini hapa patakuwa hapatoshi, hapatokalika hapa. Kwa hiyo tufanye nini ili linasudda hadha aludwana almurtaqab, huu adui ambao anytime unatarajiwa kuja hapa Madina, tufanye nini? Kwa hiyo fasaqa hadhihi an-nuqat, hivi vifungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaviweka katika katiba aliyoandika akiwa pale Madina. Miongoni mwa hiyo, ala alyahudi an yu'inu almuslimin, ni juu ya Mayahudi watoe msaada wao, support yao malian, financially, watoe wampe Mtume, wawatolee Waislamu, in kanu muharibin au idha taaradu lilharb, wakiwa wamekutana na balaa la vita. Tayib, tumemaliza. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipigana vita zaidi ya 56. Utaangalia vita ni vingi na miaka aliyokaa Madina ni miaka 10 tu. Lakini ulama sira, ukisoma vitabu vyovyote vya sira utakuta qasama alghazawati kutabu sira ila qismain. Kuna vitu na vita ghazawat na kuna nyingine inaita saraya. Kuna ghazwa na kuna saria, au saria pia kwa jina lingine albath au bi'tha. Mtume sallallahu alayhi wasallam kapigana vita 56. Katika hivi vita 56 kuna ghazwa 27 na kuna saraya 38. Kwa hiyo ukichanganya zote 27 na 38 utapata 56. Hivi vitu au hivi vita alivyovipiga Mtume sallallahu alayhi wasallama, idadi 56 au 65. Naam. Tayib. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana vita 27 na akapigana ghazwa 38. Tayib, jamil. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika ghazwa, alfarqu baina alghazwa wasaraya, tofauti kati ya vita na saria ni nini?
Vita na saria tofauti yake ni moja tu. Tofauti yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda na kutokwenda. Yaani katika ghazawat Mtume alitoka, katika saraya Mtume hakutoka. Kila vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka, kila vita alivyotoka Mtume vinaitwa ghazwa. Kila vita ambavyo Mtume hakutoka vinaitwa saraya. Kwa hiyo 27 na 38, 65, naam, ndo sahihi. Tumekosea kidogo hesabat, ni 68, 65, 65 ghazawa, ambavyo hivi ukivigawa na miaka 10 ya Madina, yani utakuta takriban kila siku Mtume sallallahu alayhi wasallam anapigana vita kila mwezi, kila baada ya miezi 6 au 7 kuna vita, kila baada ya miezi 6 au 7 kuna vita. Ndani ya miaka 10 vita hivi vyote Mtume mapambano yake yalikuwa ni mengi sana, na hakuwa ni mwenye kupumzika aslan hata siku moja. Hii inaonyesha busy aliyokuwa nayo Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa very busy katika suala la yeye kuingia katika mapambano. Njoni mumuone katika ghazawat alizopambana nao makafiri. Kwa hiyo ukitaka kujua tofauti ya ghazwa na saraya au saria, ghazwa Mtume alikuwa akitoka mwenyewe binafsihi na silaha zake na watu wake, anatoka anaonyesha, hapa kaeni, hapa msikae, fanyeni hiki, fanyeni kile. Na saraya alikuwa hatoki yeye, anatuma mjumbe. Mfano Hamza anaenda mpaka pahala fulani, kuna maadui, utafanya 1, 2, 3. Na saraya mara nyingi ilikuwa sio vita, ilikuwa ni kuchunguza wale maadui nyendo zao au misafara yao, au ni kama mfano wa istikhbar au mukhabaratia, watu kwenda kuchukua maalumat, wanapita njia hii, kuna 1, 2, 3, kukusanya maalumat za mukhabaratia kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi ilikuwa saria hazina vita, lakini hutokea mara moja moja kukawa kuna vita, na watu wake wanakuwa mara nyingi sio wengi, wanatuma kama watu 6 hivi, saria watu 7, watu 20, watu 10. Inakuwa hakuna jeshi kwa sababu inakuwa hakuna mapambano mara nyingi. Lakini ghazwa mara nyingi sana kunakuwa kuna vita, mapambano yanakuwa makubwa, watu kupigana. Sasa ghazwa ni kile ambacho Mtume alitoka pamoja na masahaba zake wakenda wakakutana. Sasa ikiwa kutakuwa kuna vita au kusiwe na vita, pia inaitwa ghazwa. Mnaweza mkatoka mnataka kwenda kupigana, lakini kusiwe na mapigano, pia hiyo inaitwa ghazwa. Hata kama hakurushwa hata mkuki, halikunyanyuliwa panga hata moja, bado itakuwa inaitwa ghazwa. Na saraya vile vile, kukiwa kuna mapigano, kusiwe na mapigano, inakuwa ni saria. Kwa hii ni tofauti katika ulama usira alladhina farraqu baina ghazwatin wa baina saria. Sasa nimesema idadi ya saraya imefika 38, idadi ya ghazawat ni 27. Kwa hiyo ghazawat ni kidogo, saraya ni nyingi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikhudhu ma'rakata alula min hayatihi katika mji wa Madina mwezi wa Safar kama huu tuliokuwa nao, ambao ni mwaka wa pili katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad. Akatoka kwa ajili ya vita vyake vya mwanzo kwenda kupambana. Hivi vita vilibeba jina ya Ghazwatu al-Abwa au Ghazwatu Waddan. Waddan wal Abwa ni qaryatani mutajawiratani bainahuma 6 au 8 amyal. Abwa na Waddan ni miji miwili inatengana tu, umbali wake ni kati ya maili 6 mpaka 8. Kwa hiyo vita hivi vina majina mawili, Ghazwatul Abwa au Ghazwatu Waddan. Ndivyo vita vya mwanzo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sira alivyopigana au alivyotoka kwa ajili yake. Kwa hiyo ukija ukiulizwa katika masomo ya sira na mwalimu wako, udhkur ula ghazawati nabii sallallahu alayhi wasallam, sema ala ikhtilafi majina yake, Ghazwatu Waddan au Ghazwatul Abwa.
Walikuwa idadi gani waliotoka katika vita vya Abwa? Anasema ulama tarikh, kharaja ma'ahu, walitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam miatani min almuslimina ma baina farisin wa rajulin, walitoka watu wanajeshi 200. Katika watu 200 hao, baina faris wa rajul, yani wapo walikuwa wanapanda farasi na wapo walikuwa wanatembea kwa miguu. Idadi yao wote wapanda farasi na wendao kwa miguu walikuwa ni watu 200. Hivi vita hivi na vita vingine vilivyokuja, kwa sababu ukisoma sana sira utakuta unaambiwa vita vya mwanzo ni vita vya Badr. Na kama utawauliza wanafunzi wote waliosoma madarasa au watu wanaojua sira kwa uchache, watakwambia vita vya kwanza vilikuwa vita vya Badr ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana. Vita vya pili vikawa vita vya Uhud. Hivi ni vita vile vikubwa vikubwa, lakini kabla ya Badr kulikuwa kuna adad ghazawat zikafika mpaka 8 kabla ya vita vya Badr. Kwa hiyo vita vya Badri vilitanguliwa na saraya zaidi ya 8, ndio ikatokea hivi vyote hivi. Ilikuwa lengo lake ndo lile lile ambalo lilikwenda kukutana nao ikasababisha vita vya Badri. Kwa hiyo kabla ya vita vya Badri kuna vita vingi. Ni lazima talibul ilmi awe anajua hili. Na vita hivi vyote vinane kabla ya vita vya Badri vilikuwa vina malengo yake mbalimbali. Miongoni mwa malengo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa wanajeshi wake kwa ajili ya hivi vita, ulama utarikhi wanatupa baadhi ya malengo yake. Nasema minha, miongoni mwa ahdafu alghazawati au saraya ma qabla albadri, ilikuwa wanasema Rasulullah ni tadribi almujahidina almuslimina almuqatilina ala alqital. Kwanza ni kuchukua khibra na uzoefu. Unajua ndio mara yao ya mwanzo, watu hawajajua mbinu za kupigana, hawajajua namna ya kupigana. Kwa hiyo vita kama hivi yakhudunaha liawali marra, kwa hiyo wanatoka kama kujipa mazoezi. Kwa hiyo wanatoka watu fulani wanatumwa, wanakwenda na silaha zao, namna ya kuendesha farasi, wanajua namna ya kwenda mbio, ile furusia kila mmoja na uhodari wake katika kwenda mbio na kupambana akiwa juu. Ni mambo ambayo ni mara ya kwanza kabisa hivi vitu vinatokea. Kwa hiyo khibra ikawa wanagain ile khibra day by day, ikawa kuna watu wanaweza wakenda mbio na farasi na upanga uko juu, akamzunguka yule farasi chini ya tumbo lake, akarudi juu ya mgongo wake bila ya kudondoka, akiwa juu, namna ya kukwepa yale makombora na mikuki na mishale, ikawa watu wanajua. Kwa hiyo walikuwepo watu wa aina hiyo katika jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walikuwa wanaendesha farasi kwa miguu tu, akiupanga huu na upanga huu amekamata mkono huu na mkono huu amekamata silaha zote, anapigana nazo silaha mikono yote miwili na yuko juu ya farasi. Kulikuwa kuna watu wanajua namna ya kuendesha farasi kama vile leo tunavyoendesha vyombo vya moto. Hii ilikuwa inapatikana kwa khibra ya kutoka mara kwa mara katika ulimwengu wa vita alivyoishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni moja katika malengo ambayo yalikuwa yanapatikana katika ghazawat. La pili, kulikuwa kunapatikana vile vile kuwatia hofu maadui zao. Wakifika pahala wale maadui wakiona istitlaati tatlu wa tutaliu ala umurihim, kiona hawa ashabu Muhammad kumbe wanatufuatilia, kumbe sasa hatuko salama, kumbe hawa watu sasa wamebadilisha kipembe, wamebadilisha mbinu, sasa hivi sio sisi tunaowaonea tu, wameshaanza kujidhatiti, wana silaha zao, wana jeshi lao, hawaogopi tena. Kule watatia hofu, ndio ile waaidu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribati lkhaili Turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Hofu ikawa inawaingia wale, wanajua sasa siku hazigandi, siku zimebadilika, siku hazifanani. Jamani, sasa hivi watu wa Muhammad sio wale tuliokuwa nao Maka. Unamrushia kofi hakurudishii, unamuua, unampiga, hawafanyi kitu. Sasa hivi wamebadilika, ni watu wengine. Kwa hiyo hivi saraya hizi zilikuwa zinatoa salamu, zilikuwa zina ujumbe maalum kwa makafiri kwamba hey, be aware, sisi sio wale tena mlikuwa mkituonea kule Maka. Laqad taghayyarat al-umur, sasa ima sisi au nyinyi, sasa nipe nikupe. Yote haya makafiri walikuwa wanayaona min khilali hadhihi saraya allati kana yabuthuha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia min ahdafi saraya, miongoni mwa malengo ya hivi vikundi vilivyokuwa vikitumwa na Bwana Mtume katika saraya mbalimbali ilikuwa ni tamshitul mantiqa. Tamshitul mantiqa, yani kwa lugha ya kijeshi ya leo wanaita recce. Wanajeshi wakisema recce, yani wanakwenda kama kufanya observation na zile sehemu ambazo unajua kuna kipindi katika jeshi mwanajeshi anatakiwa atoke ni wakati wa mapambano, aende mbio huku, akitoka hivi utasikia risasi za upande wa adui zinatoka, ni hatari. Lakini ndipo watakapojua wanajeshi wenzake adui kasimama upande gani. Kwa hiyo zile risasi zinazotumwa zile, kwa kuwa zinatoka mashariki, watajua sasa pahala pa kuelekea ni wapi. Lakini bila ya kutoka yule mtu akapigwa au akalengwa kwa risasi, hamwezi mkajua kajificha wapi adui. Hii inaitwa recce kwa lugha ya kijeshi, tamshitul mantiqa. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. Wewe mwanajeshi unapoambiwa kafanye recce pahali au toka, ile risasi inayopigwa kule kuna kukupata na kuna kukukosa. Kwa hiyo yule mwanajeshi anayejitolea kufanya recce huwa ni mwanajeshi hodari kweli kweli na mbinu za kivita. Kwa hiyo akitoka tu, akichomoka tu, utasikia risasi zinamiminwa, aha, kumbe zinatoka huku, kumbe yuko pale, kumbe namna hiyo. Kwa hiyo wale maadui ambao walikuwa hawaonekani wako wapi au wamejificha wapi, walikuwa wakichomoza vichwa vyao baada ya kufanyika kwa recce kama hii, wakijichomoza na wakitoka watu wanajua. Kwa hiyo hivi vita vilikuwa mbinu kama hizi, utakuta Mtume hata mbinu za kivita alikuwa nazo. Kwa hiyo hakuwa tu kwamba ni mtume wa kukaa akawasalisha watu au wa kukaa akasoma tu Qur'ani akawasomesha watu au akawahimiza tu watu, lakini akiwa ni mtu mwenye kufanyiwa uadui, anajua namna ya kuprotect nation yake na aila yake na jamii yake na watu wake na nchi yake. Kundi linatoka linafanya tamshiti almantiqa liya'lamu, wapate kujua geographically ya nchi ya Madina ikoje, kama litakuja jeshi hapa kutuvamia tutapambana nalo vipi? Hadhihi almanatiqa alwa'ira, mji wa Madina ni majabali matupu, vita sisi tunakabiliana nao vipi katika hali kama hii ya majabali matupu? Zote hizi zilikuwa zikipatikana wakati wa saraya. Kwa hiyo utakuta kwamba hivi vita vimesaidia sana kugain ile experience na uhodari na shajaa kabla ya vile vita vikubwa ambavyo vimeitwa Ghazwatu Badrin au Al-Furqan, vita vya mapambano ya hali ya juu ambavyo tutakuja kuviona baada ya muda mchache wakati wa kuielezea sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njoni muone vita vya mwanzo Mtume alivyopambana. Tumesema ghazwa Al-Abwa au Waddan ndio ula ghazawati allati khadaha an-nabiyu ma'a al-muslimin wa kanu mi'atani ma baina rajulin wa farisin, walikuwa ni watu 200 kati ya wapanda vyombo au wapanda farasi na wale wenye kutembea kwa miguu yao. Wakatoka wakiwa ni wenye silaha zao mpaka sehemu hii inayoitwa Al-Abwa au Waddan. Hivi vita kwa bahati nzuri sana Lam yaqa fiha qitalun, hakukutokea mapigano. Tumesema ikiwa kuna mapigano, kusiwe na mapigano yoyote inaitwa ghazwa. Lakini hivi vita vya mwanzo alivyotoka Mtume kwa ajili ya mapambano na maadui zao, lam yalqa harban, hakukutana na vita, hakukutana na mapigano, kwa sababu kulitokea jambo moja lililokuwa muhimu sana hata kuliko vita na mapambano. Na hii ilikuwa ndo malengo ya Mtume, sio lazima watu wakapigane kule. Kulitokea kama muahada, kuandikiana mikataba na kabila la Bani Dhamr ambao Ibni Mana, Bani Dhamr Ibni Mana Ibni Bakr. Hawa ni moja katika kabila kubwa lilikuwa likifanya biashara na biashara zake nyingi ziko Madina, na walikuwa ni watu ambao ni muhimu sana katika mambo ya ekonomi. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokutana hawakupigana, bali wakakubali hawa watu kuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaandikwa mikataba kati yake. Ni muhimu sana Bani Dhamri hawa, kama unafuatilia sira ambayo tunaisomesha hapa, ya hifadhi kila majina ambayo tunayazungumza ili usichanganyikiwe, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanafahamu juu juu mambo ya sira, alafu wanakuwa wanaachwa njia panda. Small knowledge is very dangerous. Katika kuwa na elimu ndogo kuna ubaya wake. Kwa hiyo ukilijua jambo lijue kamil kamil, au nenda deep upate kujua ule uhalisia wake. Ndio maana Almutanabbi alikuwa akisema, idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna an-nujumi fata'mu al-mauti fi amrin haqirin kata'mi al-mauti fi amrin adhimin yara al-jubana'u anna al-jubna aqlun wa tilka khadi'atu at-tab'i al-la'imi. Asema ukizama katika jambo hakikisha unaenda mbali sana, usiwe hapa karibu karibu tu. Kama unaogelea nenda kule deep sea. Kama unafanya jambo hakikisha unafika kwenye nyota, yani lifanye kweli kweli. Na ukitaka kusoma nenda mbali zaidi, usichukue introduction tu basi ikawa, nenda mbali, nenda deep upate kujua ule udeep wa mambo uko vipi. Kwa hiyo sira ya Bwana Mtume ukitaka kuijua vizuri, mambo mengi yanayokuja huko mbele yote asasi yake ni huku mwanzo. Kwa hiyo Bani Dhamra ambao leo Mtume anaandikiana nao mikataba, kuna mambo huko mbele yatakuja yaliyopelekea kuonyesha kwamba ushindi si lazima watu wauane wapigane, hata kukitokea sulhi kwamba njoni tuandikiane mikataba, kutoka leo nyinyi mtakuwa ni ndugu zetu, kusiwe kati yetu sisi kuna mapigano wala mikwaruzano ya hali yoyote. Tumekubaliana, ndio tumekubaliana, sign na sign, basi khalas. Hichi ndicho kilichotokea katika vita vya kwanza vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaandika kitabu au barua au mkataba au sulhi baina yake na Bani Dhamra. Hadha kitabu Muhammadin Rasulillah sallallahu alayhi wasallam li Bani Dhamr ibn Manah. Hiki ni kitabu, maandishi, mkataba uliopita kati ya Muhammad na Bani Dhamr ibn Manah, annahum aminuna ala amwalihim wa anfusihim. Hawa Bani Dhamra wako katika amani, hawaguswi hawa. Kama sisi tutakuwa tunapigana na watu, basi sio hawa, ni wengine. Hawa kuanzia leo wako katika amani, wapeni amani. Na jeshi lote la Waislamu, asije akaguswa mtu miongoni mwa hawa watu. Biamwalihim wa anfusihim, si mali zao, si wao wenyewe, wako salama kutoka leo. Lakini usalama huo nao, ala alla yuharibu din Allah, wao wasiguse dini ya Allah, wasiwapige waumini. Ma balla bahrun sufa au sufa, yani hii ni kinaya ya milele, hawatoingia hawa katika haraki na vita na sisi. Wakishafanya hivyo na sisi hatuwagusi hawa. Wa alaihim nusra idha daahum an-nabii ajabu, hawa siku yoyote mtume akiwaita waje wasaidie, Umma kupigana vita na wa maadui zao ni wajibu wao waitikie. Walahum fi dhalika dhimmatullahi wa rasulih, na wao watakuwa katika dhima ya Mungu na, yani mkataba ukawa unazungumza maneno kama haya kuwapa wao amani, na kila taqiyun, kila atayekuja akawa ameungana nasi lahu atakuwa na aman, na hawa watu watakuwa hawaguswi na baya lolote. Mkataba huu ukafungwa, jeshi la Kiislamu likarudi Madina, na ikawa ni strategy moja hatari ambayo ilikuwa ina umuhimu wake aliyoiwin Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu hawa Bani Dhamra sehemu walikuwa wanakaa ndo manatiq zile za muhimu ambazo kivita kama zingekuwa zinatumiwa na maadui zao, basi kungekuwa kuna tatizo kubwa sana kwa umma wa Kiislamu pale Madina. Kwa hiyo tayari hizi ngome za hawa watu, kama watakuja maadui kutoka Maka, hawa walioandikiana mikataba na Mtume watakuwa wao kwanza ni wenye kuwazuia wale, kwamba maadamu mnakwenda kwa Muhammad msitumie hapa. Unaona kama leo mfano nchi fulani kama inataka kuipiga nchi fulani, lakini lazima ipite ile nchi jirani. Kwa hiyo ile nchi jirani kama ina uhusiano mzuri na nchi hii, haiwezi ikairuhusu nchi nyingine kupita katika anga yake au kuweka base katika nchi yake. Aghlabu ndio maana unaona urafiki wa nchi fulani, nchi inatoka huko lakini inampiga mtu aliyekuwa huku, kwa sababu kuna base iko katika nchi jirani, ndege zao zinaruka kutoka pale, kwa sababu hawawezi wakaruka kutoka huko mpaka wakaja wakakupiga huko. Kwa hiyo wanatumia nchi rafiki kuja kukupiga we na vitu kama hivyo. Haya mambo yalikuwepo zama hizo, ndio hii aliyowin Bwana Mtume kwamba hawa ni jirani zao, ni watu wao wa karibu, na itakuwa ni aunul lahum, itakuwa msaada kwao, kuwakinga, iwe ni ngao kwa wale makafiri ambao watakuwa na tamaa, na tamaa hiyo ipo ya kuja kumpiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na jeshi lake. Kwa hiyo ukiulizwa katika ghazawati Rasuli sallallahu alayhi wasallam ni kipi vita vya mwanzo alivyoingia Mtume katika mapambano, sema ni ghazwatu al-Abwa au ghazwatu Waddan, lakin lam yaqa fi hadha harbun, katika tukio hili hakukutokea vita vya mapigano, lakini kilichotokea ni kizuri zaidi kuliko vita, kwa sababu aqada an-nabiyyu as-sulha au sila ahdan bainahum wa baina Bani Dhamri, na ikawa amewin moja katika mambo ya maendeleo makubwa juu ya ngao na kinga dhidi ya Waislamu. Insha Allahu taala, njoni tena kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tupate kuendelea na kile ambacho kitakuja next katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.